Tume ya kukabili ufisadi nchini EACC inataka hatua ichukuliwe kwa maafisa 47 wa umma kufuatia kesi mbalimbali za ufisadi wa kima cha shilingi bilioni 2.1. Kupitia ripoti iliyotolewa na tume hiyo, stakabadhi hizo zimepelekwa mbele ya mwendesha mashtaka ya umma DPP. Baadhi ya wanaoshukiwa kuhusika na ufisadi huo ni mwakilishi wa kike Uasin Gishu na vilevile naibu spika wa bunge Gladys Shollei. Shollei ametajwa kuhusika na ununuzi wa nyumba ya aliyekuwa jaji mkuu mwaka 2013. EACC imesema inataka Shollei pamoja na aliyekuwa naibu wake wakati huo washtakiwe kwa matumizi mabaya ya afisi na kukosa mipango ya pesa ya umma na zabuni ya shilingi milioni 310. Nyumba hiyo bado imesalia bila mtu. EACC pia inamtaka DPP kuangalia kwa kina aliyekuwa gavana wa Wajir Mohamed Mohamud ashtakiwe kwa kulaghai na ufisadi wa zabuni ya shilingi bilioni 1.2 ikiwahusisha mke wake Heira Maalim, bintiye Farhia Mohamed, mfanyikazi wake na kampuni 12 zinazohusishwa nao. EACC inasema malipo yalilipwa kwa kampuni hizo ila hakukuwa na stakabadhi hitajika. Aliyekuwa gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos naye vilevile anashutumiwa kwa ufisadi kufuatia ununuzi wa bidhaa za petroli kutoka kwa kampuni ya Copcon Petroleum Limited. EACC inasema shilingi milioni 1.8 zililipwa kwa kampuni hiyo kwa njia ya kilaghai. Zaidi, maafisa wawili kutoka shirika la barabara za mashambani Kenya Rural Roads Authority wamemulikwa kwa ulaghai na ununuzi wa shamba la umma la shilingi milioni 274 kwa zabuni tatu tofauti tofauti. Joel Mutambu Kilonzi, mhasibu wa KeRRA wa kaunti ya Lamu kwa shilingi milioni 108.5 na Anthon Akolo Kemboi ambaye ni zabuni ya shilingi milioni 146. EACC inataka bunge kuharakisha mswada wa mgongano wa kimaslahi ili wahusika washughulikiwe vilivyo.